Habari yako Bwana Mponji?
Nzuri kabisa daktari.
Karibu sana.
Ah, shukrani daktari.
Natumaini umeshafanya maamuzi sahihi. Karibu sana, niambie.
Daktari, nimelizia kusaini mke wangu afanyie upasuaji.
Basi nipende kukupongeza, ni jambo jema zaidi na ndo jambo ambalo litamsaidia mke wako kwa wakati huu. Kwa hiyo ningependa hii fomu nitakabidhi, ambapo unatakiwa uijaze hapa kabla ya kujaza watu wengine. Kwa hiyo ningependa uandike jina lako hapa, majina matatu kwa usahihi, sahini yako, namba ya simu, utaandika na tarehe ya leo kwa kuongezea hapo.
Ndio Baraka.
Ah, fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Ah, kwema. Nilikuwa nimetoka nyumbani. Nikaona toka tumekuacha siku ile hapa na nikwambia wewe unanipa taarifa, lakini naona uko busy. Nikasema ngoja nije mimi mwenyewe nijue mnaendeleaje.
Ah, bwana kuna habari njema kabisa kuhusu Mage. Nimezoea jina la Mage, Jasmine wangu. Okay. Ah, Jasmine amejifungua. Amejifungua mtoto wa kiume.
Wacha.
Eh.
Wow.
Ya,
Hebu rudia
Mage amejifungua mtoto wa kiume kabisa.
kopi yako. Yaani jamani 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 jamani. Hakika huyu Mungu yani afananishwe na kitu chochote. Mponji, Mage amejifungua mtoto wa kiume
Jasmine amejifungua salama, mtoto yuko salama, amejifungua mtoto wa kiume.
ambaye aliandikiwa operation. Vipi? Alijifungua kwa operation au nini?
Yaani Mungu ni mkubwa, amejifungua kwa njia ya kawaida kabisa, hakuna operation.
Mungu asante sana. Hivi pamoja na kuwa umesaini operation, yani kwamba kabisa wewe ulikuwa unaamini kabisa huyu ni operation. Na baadaye wakasema ulituambia amesema ingetakiwa afe Mage au afe mtoto. Lakini Mungu ameokoa wote wawili.
Yaani Baraka, mimi nimesaini pale afanyie operation. Nikarudi nyumbani nikawakuta hapa wewe na Kimaro. Naingia ndani huko. Wamejipanga wenyewe wakamfanyia operation. Kajifungua, akachukua uchungu, kajifungua kawaida, ikabidi wailishe.
Mponji, Mungu anakupenda. Usimwache Mungu. Usije ukamwacha Mungu kakangu. Mungu anakupenda. Sasa Mponji, usije ukajaribu tena matatizo. Mponji, ujua yote haya Mage kuteseka, wewe ndio ulikuwa unasababisha. Na mimi nashukuru Mungu kwamba hata zile hasira zilizotokea siku ile ilikuwa tu ni mambo ya kishetani. Sasa mimi na wewe ni marafiki, hatupasi kugombana kwenye mambo mengine ya kipumbavu yasiyokuwa na maana. Angalia jinsi Mungu anavyoweza kufanya mambo makubwa. Fikiria kama Mungu angekuwa analipa mabaya, wewe ilitakiwa leo hii hata Mage wako wasingejifungua. Lakini Mungu aliangalia yale mazuri yako uliyoyafanya, akaangalia yale mazuri ya Mage, akasema hapana, haya mabaya tuyaache, ngoja niangalie mazuri. Hata mimi pia sijataka kuangalia ugomvi wote, nimesema ngoja nifike kwa Mponji, haijalishi tu utagombana. Naamini katika mabaya ipo mabaya siku zote, ubaya huwa unaonekana siku zote, lakini kama ulitenda mazuri, mazuri hata uyafiche vipi, Mungu ana tabia ya kuja kuyaonesha baadaye. Kwa hiyo yale mazuri mimi najua umeyaona Mponji, Mungu akusimamie sana.
Da, ni kweli Baraka, rafiki yangu, naomba unisamehe sana. Nilitaka nimpoteze rafiki mwema sana kwenye maisha yangu kwa sababu ya Mama Shadia. Mama Shadia mimi kanifanyia vitu vingi sana. Kanikosea mambo mengi sana. Moja ya kitu ambayo itaka kunikosea sana ni kumpoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Baraka, huwezi kuishi bila kuwa na rafiki ambaye rafiki huyo ukiwa kwenye matatizo anakushika mkono, ukiwa kwenye mambo mengi unapitia anakusaidia. Hakika Mama Shadia alitaka kunipoteza rafiki mwema sana. Marafiki ni wengi Baraka, lakini kumpata rafiki kama wewe Ni ngumu sana. Nimejisikia huzuni sana moyoni. Nilikuwa nafikiria sura yangu niweke wapi. Licha kwamba nilikukataza Baraka usije kwangu, lakini uliposikia Mage anapata matatizo, mimi nipo kwenye matatizo, lakini wewe rafiki yangu haukuacha kuja hapa. Nashukuru sana. Nashukuru sana mpaka najisikia aibu. Nisamee sana, siku ile ilikuwa tu ni hasira. Mama Shadia amenikosea mambo mengi sana. Hili lilikuwa ni kubwa zaidi la kunigombanisha mimi na rafiki yangu kipenzi. Wewe unakumbuka toka kipindi kile uko mdogo, auitwi Baraka, unaitwa jina la ukoo Tweve.
Tweve. Tweve.
Baraka Tweve, I say.
Tweve, Tweve.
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 Yani kipindi cha nyuma ulikuwa uitwi Baraka, unaitwa Tweve. Mimi nakuitwa Tweve.
Tweve.
Mpaka umeitwa Baraka, unabadilika jina. Tuko wote.
Tuko.
Yaani yule anataka kututenganisha kisa ushirikina.
Amekosea.
Amekosea bwana.
Sasa hapa rafiki yangu, mimi haya mambo ya tusiyakumbuke. Sasa tukumbuke hapa kwa huyo mtoto. Baba, tupike ubwabwa. Tupike ubwabwa.
Baraka bwana, sasa mtoto atakuleje ubwabwa, hana hata meno yeye ananyonya.
Tunakula sisi, tunashangilia mtoto kuja duniani. Yaani ipigwe ngoma pale, bum, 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 bum. Watu tunakula ubwabwa, tunafurahia mtoto wetu kaja. Yule ndio pacha wako. Yaani sio yule Shadi hapa mweupe hapa mweusi. Hapo ndo yaani mtoto haeleweki wa kwako sio kwako. Huyu ndo wa kwako. Huyu na yaani kwa 100% huyu wa kwako.
Kweli bwana. Lazima tupike ubwabwa.
Ubwabwa upikwe. Ubwabwa upikwe.
Kweli kabisa.
Sasa Mponje, mimi ngoja niwahi. Alafu sasa mafundi walifika pale. Kwa hiyo usiache, unajua wewe matatizo yakiwa yameisha, uje pale ongea na mafundi. Wameshaanza ujenzi.
Ujenzi umeshaendelea eh?
Wameendelea na ujenzi.
Okay, nitakuja bwana.
Haya. Mimi ngoja niwahi. Kama unaweza kunisindikiza nafika hapo kwa mzee Madibwa.
Kwa Madibwa hapo apende tu hapo.
Bashadia,
Ndiyo Mashadi.
unajua nimekuja kuulizia hali ya Jasmini, anaendeleaje?
Oh, hali ya Mage sasa hivi anaendeleaje? Uone hata uso wangu kama una furaha?
Naona na wewe ukifurahi ndo furaha yangu mimi.
Yeah. Mashadia, mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya binadamu, na njia za Mungu ni tofauti na njia za binadamu. Mungu ni mkubwa. Allahu Akbar. Amefanya mambo makubwa sana kwenye maisha yetu. Mage amepata mtoto.
Basi ni jambo la heri. Labda akajifungua jinsia gani?
Jasmine amepata mtoto wa kiume.
Na mnampa jina gani?
Tutamwita Nasri.
Wow.
Unaonaje hapo?
Najua ni ndoto zetu mimi na wewe ilikuwa kwamba siku tukipata mtoto wa kiume tumuite Nasi. Kumbe mpata tukaamua umpatie jina lile lile. Aya, sawa lakini.
Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo amepata mtoto wake, mtoto wa kiume Jasmine. Yupo hospitali. Kesho ataruhusiwa. Unaionaje hiyo? Umefurahi eh? Ni habari njema kwako eh? Kafanye sherehe sasa. Sawa? Yeah.
Moyo nataka kupenda ila hofu na yahisi mapenzi. Moyo nataka kupenda ila hofu na yahisi mapenzi. Moyo nataka kupenda ila we mahaba niwe, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze, na yahisi mapenzi. Moyo nataka kupenda ila hofu na yahisi mapenzi. Moyo nataka kupenda ila we mahaba niwe, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze, na yahisi mapenzi. Moyo nataka hey, hey,
Jasmine, Mungu ni mwema sana. Amna siku na furaha sana kama ya leo. Kipindi hiki kuanzia ile nilipopata taarifa kwamba umejifungua mpaka siku ya leo, na furaha sana mke wangu. Maana yake ilikuwa pakuchi panakucha, lakini Mungu ni mkubwa sana. Ona sasa tumeweza kujipatia mtoto wetu, tena mtoto wa kiume ambaye mimi ndo nilikuwa namtaka dume huyo huyo. Sasa kwa shughuli ulioipata, nafasi ya upendeleo nakupa wewe. Mtoto ungependa aitwe nani?
Nasri.
Kama ulikuwepo kwenye akili yangu, na mimi nilikuwa nataka mtoto aitwe jina hilo hilo.
Kweli. Wow.
Nasri ni jina nilikuwa nalipenda sana hata nilipokuwa kwa ule ushuzi kule. Nisema nikipata mtoto wa kiume akiitwa Nasri nitafurahi sana. Naomba na mimi basi nimshike mwanangu.
Shika vizuri basi.
Nasri. Mamako akasema utaitwa Nasri. Sawa? Mtoto. Umeniletea bonge la handsome.
Handsome boy.
Anamzidi hadi babake.
Bwana wasiala. Mume wangu bwana.
Sasa Jasmine tunafanyaje? Itabidi tufanye chapchapu apate mdogo wake.
Mume wangu kwa shoni niloipata baada ya miaka 5.
5?
Ndio mume wangu.
Mbona mingi sana hiyo. Takiwa akifikisha miaka 2 tu.
Ha, mume wangu miwili. Hapana bana, basi 3.
Sema kwa shughuli uliyopata nimekuonea hata huruma. Itabidi tu upumzike mke wangu. Haya basi mchukue Nasri wetu. Ngoja nikukufanyie mipango mingine mingine hapa. Pumzike na mwanao. Haya.
Asante Mungu kwa kunipa katoto kazuri, ka handsome boy. Sikutegemea kwa changamoto nilizopata. Asante Mungu wangu. Nasri.
hey, hey.
Mwambie Mama Shadia. Vipi unaumwa?
Najisikia vibaya sana.
Pole.
Asante.
Umepata dawa? Pole sana.
Na imekuwa vizuri Mashadi, mimi nilikuwa napita hivi nikakuona hapa. Lakini nisema sisi ni binadamu, hatupasi kupitana, kuna kesho.
Ni kweli.
Umepata taarifa za Mage? Amepata mtoto wa kiume. Sasa umejifunza nini kupitia hii misukosuko aliyoipata Mage toka kile kipindi? Unaona mpaka mjamzito anahangaika anahangaika, lakini Mungu amemtetea, amepata mtoto. Wewe umejifunza nini hapo?
Naumia sana.
Na nilijua lazima uumie, lakini niliwahi kukwambia kitu kimoja siku moja, nikakwambia Mungu ana nguvu kuliko nguvu zote za giza. Sasa ili usiendelee kuumia, ningekusaidia kitu kimoja. Manake hii vita yote iliyotokea kwa Mage, sababu ni wewe. Lakini Mungu akataka kukudhihirishia kwamba yeye ana nguvu kuliko mchawi, kuliko mwanadamu aina yoyote. Yani yeye ana nguvu. Fikiria wewe unaumia, mimi ninacheka. Maana ninamshangilia Mungu wangu vibaya mno. Kumbe Mungu wangu ana nguvu kiasi hichi. Mbele ya macho yako anakudhihirishia kwamba huyo unayepigana naye ni mtoto wangu, lazima atashinda. Sasa ushauri wangu, japo hujajifunza kitu, mimi nataka nikufundishe kitu. Mungu wetu anasema kumbukeni mlipokosa mtubu. Manake haya yote mabaya uliyoyafanya inatakiwa utubu. Manake ulikuwa unapigana sio na Mage, ulikuwa unapigana na Mungu mwenyewe mzima mzima. Sasa fikiria kama akayachota haya mabaya sasa akakumwagia wewe, zile shida alizozipata Mage akazirudisha kwako. Hapo ulipo ukaongezewa shida mainazi shida, utakuja kunikumbuka. Tubu. Mara mwisho tuliongea pale ukanifinya finya, kaja siku moja ulinimwagia na maji. Fikiria toka umeanza yale mandimbwindimbwi, lakini Mungu bado anazidi kukuonesha. Wakati wako ulionao ndio huo. Tubu. Sina mengi ya kuongea mimi.
Hi baby. Mwanangu. Jamani, katoto kangu. Nasli. Handsome wangu.
Jasmine, Jasmine, Nasli. Oh, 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 oh. Nasi, umelala? Amelala. Oh.
Baba karudi.
Amka wewe. Wanaume hatulali. Mage. Unajua nisiseme uongo, kila mtu ana upenzi wake. Mimi nilikuwa napenda sana mtoto wangu wa kwanza awe mtoto wa kiume.
Kweli.
Yaani wewe umenigusa mule mule. Nikiwa kazini kule nawaza tu kurudi nyumbani mimi.
Muone mtoto wako.
Nina furaha sana. Hapa sina haja ya DNA.
Acha mambo yako bwana.
Nakwambia kama kipindi kile, hapa sina haja ya DNA. Oh, mtoto lala, mtoto lala, lala. Nasri mwanangu, nakupenda sana wewe pamoja na mama yako. Nawapenda sana. Ukiwa mkubwa tu kidogo nakununulia baskeli na mpira. Ndio. Vipi?
Sawa. Za kazini. Nafika unaanza tu mtoto wako.
Sawa, nisamehe hata sijataka kujua hali yako. Umeshindaje?
Salama.
Uko poa?
Nenda kaoge basi. Unafika tu unaanza mtoto jamani.
Ah! Samani, samani. Si unajua mimi sichepuki, sina nini. Sina janaba mwanangu. Sikubemendi, hata sichepuki, sina haja ya kuoga baba.
Nenda kaoge bwana.
Oh, ngoja nikaoge.
Kaoge uje upumzike.
Ngoja nikaoge jamani. Oh, ngoja nikaoge jamani.
Kaoge uka.
Oh, no, no, no. Ngoja nikaoge.
Hai mwanangu. Handsome wangu.
Hisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila
Za kwako Magi. Hongera.
Asante.
Lakini pole pia, maana operation sio rahisi.
Mashadia, mara mimi sijafanyia operation. Nimejifungua kawaida.
Hujafanyia operation?
Si ndio ulichokuwa unakiomba? Nifanyie operation.
Hapana bwana, niombe hivyo jamani, hivyo unaweza kumwombea mtu hivyo? Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ni kweli.
Nikaribishe ndani basi nimuone mtoto.
Kamwone mwanangu tena. Mwanangu siwezi kukupatia. Hilo sahau kabisa kwenye maisha yako.
Kwa nini?
Nimeamua, ni mtoto wangu mimi, naamua nani amshike nani asimshike. Kwanza ushukuru, hata hapa nimekukaribisha umekaa, ushukuru Mungu. Sikutakiwa hata kukuruhusu uje ukae hapa.
Ah, bwana usifanye hivyo. Nimbebe tu, nimpatie baraka jamani.
Hajira, mbona unielewi? Hata wewe kukukaribisha tu kukaa hapa, nimekuheshimu sana. Yaani itakiwa hata hapa usikanyage. Uishie zako huko. Shukuru Mungu kwa hilo. Kiufupi sitaki umshike mwanangu. Tumeelewana? Sihitaji umshike mwanangu.
Kwamba nitamng'ata au nitamfanyaje?
Nana sio kujua. Yaani changamoto zote zile nilizopitia, nirudie tena kukupa mwanangu wewe. Hilo sahau kabisa kwenye maisha yako. Vile nilivyompata mwanangu kwa shida kwa ajili yako, leo hii nirudie kukupa mtoto wangu wewe. Huo ni uongo. Maana sijui umekuja na lipi leo.
Basi sawa, mimi nachoshukuru umejifungua salama na mtoto yuko salama. Basi sawa, mimi naondoka. Lakini Bashadi akirudi, naomba umsalimie.
Mume wangu tena. Ha, mama tu ondoka. Hata yani salamu zako hata zifiki.
hey, hey.
Ah, Zuu.
Niambie shoga yangu.
Unajua mimi napitia wakati mgumu sana.
Wakati gani tena?
Nateseka sana.
Kwanza jana usiku nimekusikia unapiga kelele. Kulikoni mwenzetu watu tumelala kelele?
Unajua jana nimekabwa usiku, lijitu limekuja hilo linataka kuniua.
Usiniambie. Unamjua huyo mtu au kwenye ndoto?
Namjua kitu gani? Kitu cha ajabu, yani hata kukielezea siwezi hata kukielezea. Zuu, mimi napata shida.
Unajua hilo ni tatizo nalo.
Nafanyaje sasa?
Au itakuwa ni mizimu ule babu ndio inatusumbua kwa sababu tuna vitu tunatakiwa tukamalizie.
Mizimu yule babu?
Ndio. Wewe unadhani kumbe nini? Lazima iwe inatusumbua kwa sababu sisi ndo tulikuwa mwisho kwenda kwa ule babu na alituambia turudi kwa ajili ya dawa na tumemkuta babu amefariki. Kwa hiyo mizimu yote inatufukuzia sisi. Inaweza hata ikatuzuru unajua.
Mizimu?
Mizimu.
Sasa itakuwaje?
Mimi hata sielewi cha kukushauri tu shoga yangu. Nenda kwanza nyumbani. Mwenyewe hata sielewi yani shoga yangu sielewi, dawa zimeisha, mwanaume siku hizi hata ukimtuma aendi anakupandishia.
Mama ujue unaniogopesha. Kwani hamna mganga mwingine labda tunaweza tukaenda? Kwa sababu mimi nateseka, napata shida ni.
Hapana, siwezi kujua mtu mwingine zaidi ya yule babu.
Umeniogopesha.